Yes, afisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli ametoa kauli ambayo imewacha wapenzi wengi wa soka hapa nchini wakiwa midomo wazi na wasijue ni lipi la kufanya ama lipi la kufikiria mara baada ya kutamka hadharani kwamba hawaitambui mechi ya Julai 3 dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Kama hukupata fursa ya kuisikia kauli hiyo ya Hassan Bumbuli, na kuwekea hapa uweze kuisikiliza, alafu kisha tuje kuangalia matokeo, impact na repercussions za kauli hiyo aliyoitoa Hassan Bumbuli. Huyo hapa Hassan akizungumzia swala hilo.
Dhidi ya African Lyon kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Ikiwa ni sehemu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye mechi tatu za ligi kuu, nne za ligi kuu zilizosalia. Maana tuna mechi nne za ligi kuu ambazo zimebakia. Tuna mechi dhidi ya Ruvu Shooting, tuna mechi dhidi ya Mwadui, tuna mechi dhidi ya Ihefu na mechi dhidi ya Dodoma. Kwa hizi mechi nne za ligi kuu na mechi tushacheza na Simba nadhani. Tarehe 8. Hiyo tarehe 8 tushamaliza. Tarehe 8 tushamaliza, tutarudi huko siku nyingine. Mimi nazungumzia mechi nne za ligi kuu zilizobakia. Mimi nakwambia hivi, mechi nne zilizobakia za ligi kuu nazo zijua mimi za kwenye ratiba. Kwa hiyo uelewe hivyo. Yaani mechi ya Simba haipo kwenye hizo idadi. Sisi ratiba zetu ndio hiyo nimekupa. Hiyo ndio ratiba ya Young Africans. Kwa maana mechi za Julai 3 hamuitambui. Sijui kama ipo. Sisi hatujapata confirmation ya hiyo mechi ya Julai 3. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuizungumzia. Na Jumapili tutakuwa na
Sisi hatujapata confirmation ya mechi hiyo ya Julai 3, kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia. Maneno ya mwisho hayo ya Hassan Bumbuli akimaliza kile ambacho kina trend hivi sasa kwenye social media, ambacho ni kauli yake hiyo ya kwamba hawaitambui mechi ya Julai 3. Ukiingia deep kuanza kufikiria alichokisema Hassan Bumbuli, kwanza pengine kutoka katika uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu anaisemea Yanga, haisemei nafsi yake yeye kama Hassan Bumbuli. Je, watu wanajiuliza ni kweli Dar es Salaam Young Africans haitambui mechi hiyo ya Julai 3 dhidi ya watani zao wa jadi Simba mara baada ya mchezo ule wa kwanza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo mpaka hivi sasa bado hazijawekwa hadharani? Lakini je, ni kweli hiyo siku ya Julai 3 hawatapeleka timu uwanjani kwenda kucheza dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club? Ni maswali tu ambayo watu wengi wanaendelea kujiuliza kwenye vichwa vyao kutokana na kauli hii aliyoitoa Hassan Bumbuli. Lakini ukienda mbali zaidi unaweza kufikiria kuna mambo mengine pengine bado hayajafikiwa muafaka baina ya mgogoro ule ambao ulitokea katika siku ya tarehe 8 ambapo walitakiwa kuumana watani wa jadi hawa. Ukiangalia watu wengi wanadhani pengine hakuna makubaliano ambayo yamefikiwa kutokana na sababu zilizopelekea ile dabi kuahirishwa. Pengine bado kuna pande hazijaridhika na maelezo ambayo yalitolewa, hawajaridhika na sababu ambazo zilitolewa, kwa nini mchezo uahirishwe, kwa nini mchezo upelekwe tena Julai 3. Inaweza ikaonesha hivyo. Ni upande wa pili wa sarafu. Watu wengi walivyosikia hivyo, kuna baadhi ya watu wamesupport kauli ya Hassan Bumbuli, kuna baadhi ya watu wamepinga moja kwa moja, lakini kuna watu ambao wameingia deep na kujaribu kufikiria pengine bado kuna migogoro, bado kuna kusigana baina ya Yanga na TFF, baina ya Yanga na TFF kama nilivyosema. Kwa hivyo ni changamoto hizi ambazo nafikiri pia ndo zilipelekea mchezo ule kuweza kuahirishwa. Kama unakumbuka, tulikuja hapa kuzungumza kwamba swala lile la mchezo lilikuwa ni jepesi sana. Kwa mfano, walitakiwa waketi chini pande zote tatu ambao ni TFF, Yanga pamoja na Simba waweze kudiscuss na kuweza kufikia lengo la pamoja ama kufikia maamuzi ya pamoja kwamba mechi haitoweza kuchezwa ama mechi sisi tutakwenda uwanjani, hawa wengine waseme hatutaenda. Kwa hiyo baada ya pande mbili kuvutana, TFF watumie mamlaka kuweza kuziweka chini pande zote na ziweze kukubaliana kitu kimoja, either mechi ichezwe ama mechi isichezwe. Na nafikiri ndio changamoto ambayo ilionekana kuwakera mashabiki wengi kwamba kwa nini wasikae chini wakafanya mkutano wa dharura alafu wakaja na tamko moja, jamani mchezo umeahirishwa, kuliko kila timu kwenda pale uwanjani na kuonesha mashabiki wana train alafu wakaondoka. Haikuwa kitu kizuri kwa upande wa mashabiki. Kwa hivyo Nafikiri changamoto hiyo bado inaendelea kwamba pengine bado kuna kuvutana kwa baina ya pande, na tuliona Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wakiwaita Dar es Salaam Young Africans pamoja na TFF, na ilielezwa kwamba wanataka kuweka mambo sawa kutokana na Yanga hivi karibuni kusema kwamba wanaonewa na TFF na baadhi ya vitu ambavyo vinatajwa havikwenda sawa. Kwa hivyo nafikiri ni nyakati sasa, wakati Hassan Bumbuli anatoa kauli hii, nafikiri pia wizara imepata fursa ya kuisikia, lakini pia wadau mbalimbali wa soka TFF, ni nyakati muhimu sasa kuangalia wanawezaje kukaa chini na kufanya mazungumzo na Dar es Salaam Young Africans ili kuweza kuhakikisha kama kuna changamoto zozote ijulikane tu mapema kabla ya Julai 3 kwamba mchezo upo ama haupo, watu wasije wakasumbuka tena na kuweza kutoka huko walikotoka kuja katika mchezo huo wa watani wa jadi, alafu yakatokea yale yaliyotokea Mei 8. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto hizi, japo kwenye social media kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema Hassan anajaribu kutafuta attention kwa sababu hiyo interview alikuwa anafanyiwa tu interview ya kawaida kujaribu kueleza progress ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanaelekea kwenye michezo hiyo iliyosalia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akitakiwa a comment kuhusiana na swala la mwenendo wa timu na kutafuta ubingwa wa ligi kuu. Kwa hivyo ni vitu hivyo watu wanasema akaona yeye atafute kiki na jinsi gani ambavyo atatrend kwenye social media. Hiyo ni baadhi ya watu wanasema. Unajua akizungumza mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba hawezi kusupport kile ambacho amekizungumza. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye soka letu. Kwa hivyo tunaposikia swala hili wala haitusumbui kwamba upande wa mashabiki wana judge kitu gani, lakini tuangalie uhalisia wa kauli ambayo ameisema. Japo wengine wanasema pia kumekuwa na taarifa za kujaribu kuwatoa kwenye reli mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuonekana wanataka kupishana na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwamba sasa hivi Yanga mwenendo wake unavyoonekana, Simba yuko vizuri, yuko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni kufufua zile kesi za CAS ili attention ihamie huko, kuzungumza maneno kama haya ili wanayanga wasahau attention ya kwamba waliahidiwa ubingwa katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, bali na attention ziweze kuhamia huko kwenye mambo hayo ambayo yako nje ya uwanja. Ni assumption tu za watu, na watu kila mmoja na uhuru na fursa ya kuweza kutoa maoni yake kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaigusa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo ndo mjadala huu ambao uko mitandaoni. Nipe wewe comment yako, unahisi ni sababu ipi imempelekea Hassan Bumbuli kusema haitambui mechi ya Julai 3 dhidi ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna.
Kweli.
Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.